Trainer wako hatakwambia ukweli, lakini kama unakula vyakula vya hovyo, kama lishe yako haiko vizuri, kufanya mazoezi unapoteza muda tu, okay? Unapoteza money, unapoteza muda, unapoteza afya yako in role, kwa sababu your organs, muscles zako, kila kitu chako, system yako, endocrine system and everything ina depends na unachokula. Okay, utakuwa na hormone imbalance, wanakuambia ufanye mazoezi, lakini kama bado unakula vyakula vya hovyo, nothing will change. Okay, wanakuambia you can eat in moderation, you can eat that, you can eat. No, you are not allowed to eat poison. Unatakiwa kula chakula halisi pekee. You understand? Utaki kula in moderation. Wewe chagua sasa, unakula chakula halisi au unakula chakula the way you feel, unavyojihisi, unavyojisikia, depression, uchovu, magonjwa sana, sababu ni kwa sababu ya kula vibaya na sio kwa sababu haufanyi mazoezi. Sawa, utaruka, utarun, utashinda kwenye treadmill, lakini kama hutabadilika hakuna kinachobadilika. Okay, so anza na chakula chako, zingatia unachokula, kula vyakula sahihi, zenda kafanya mazoezi, utajiona how unavyo feel. Okay, kama unakula vibaya na haufanyi na unafanya mazoezi, utajisikia tu kujipa fatigue na utajisi muda wote una dalili za malaria na kuumwa kama mgonjwa. So anza na chakula chako kwanza, achana mazoezi kama hutaki kula vizuri. Usianza kulaumu. Tunapewa mifano hapa ya alikuwa anafanya mazoezi mbona amekufa kwa pressure, alikuwa anafanya mazoezi mbona amekufa kwa heart attack, kwa shambulio la moyo. Unajua mnatupa kazi ma trainer, unawapa kazi walimu wako, unawapa kazi watu wana kwenye fitness.